Upangaji matokeo, rushwa, betting, siwezi kuongelea. Kama una evidence tuletee, kwa sababu vitu vingine ni mambo ya kisheria. Kwa sababu mimi siwezi leo hapa nije nizungumzie jambo la upangaji matokeo. Sijui mimi kuna upangaji matokeo, na kama unasema kuna upangaji wa matokeo, ina maana una undergrade ligi yetu kwamba hata huyu bingwa aliyopatikana sio bingwa halali. Kama una hizo evidence zilete, au nenda kwenye vyombo ambavyo vinahusika. Hayo mambo ya kudhania kusema tu huyu mtu nini kapitwa, huyu kapanga matokeo au nini, please, tutakuwa tunaenda sehemu ambayo sio. Swala la betting tunafanyia kazi, yanazungumzwa kwamba watu wameingia kwenye betting, wanatajwa kwamba kuna wachezaji, kuna makocha na kuna waamuzi. Tumesikia haya, na kuna baadhi ya waamuzi tumepata mpaka taarifa kwamba wana vioski vya betting. Tumewaondoa, hawapo kwenye line hapo. Lakini hao waamuzi tumewaondoa, nyinyi ndio mnakuja huko mnatumiwa kwenye message, huyu mwamuzi sijui kaondolewa sijui nini. Sasa unajua kuna vitu vingine ili kuwa salama zaidi tunaamua kwamba huyu apumzike. Sasa utakapotaka taarifa huyu mwamuzi kwa nini kapumzika, Ndimbo yuko hapa akwambie hapana, kwa sababu sasa tumeamua mpira wetu uwe salama, hatuna evidence. Kwa hiyo angalau huyu mtu apumzike. Sasa wewe utakaa na maiki yako huko, baba referee sijui yuko nini, nyinyi ndio mnayetuambia, lakini sisi tunaamua apumzike. Kwa hiyo tunakwenda na ndio hayo tunakwenda, ndio mengine si ajabu. Wewe sasa hivi umesema kwamba isibati. Mimi kabla ya kikao hapa nimezungumza mimi kwamba sisi imeletwa mapendekezo, nikasema si ajabu mmewakera hao watu huko, ndio maana wakatuletea huko kanuni, na michakato ya kanuni imeenda. Sisi hapa kamati ya utendaji ndio ilikuwa ya mwisho jana. Sisi ndio tumeona hiyo rasimu jana, ndio tumeipitia tukapitisha tuliona, tukaongeza ambayo tumeona yanahitaji kuongezwa. Kwa hiyo hilo tumeliondoa kwa sababu waandishi ambao walimisbehave tuliripoti, tulipata ushirikiano. Sasa wewe hapa bado unaliuliza sijui isibati, lakini nilishazungumza. Au kama umechelewa basi wenzako watakupa taarifa. Mimi nilishalizungumzia, ndio jambo la kwanza ambalo nilizungumzia. Sasa hii rushwa na upangaji matokeo tutaomba tukimaliza hapa njoo pale uniambie, unipe evidence, nitakusaidia mimi.
Sio kwa kukwambia mheshimiwa, kwamba evidence zipo, sio kwamba za kuthibitisha mimi, kutoka kwa wadau wa mpira wa miguu.
Sasa nisikilize, hebu kaa Lugano. Kwanza leo nakushukuru, leo umenipongeza kwa sababu huko nyuma umenigonga sana. Nashukuru leo umenipongeza, Mwenyezi Mungu akubariki, ingawa nilishakusamehe huko nyuma. Nisikilize. Kwa hiyo sisi tunataka, ukisema wadau, we hapo umekuja mwandishi wa habari, sijaita mimi mwakilishi wa wadau. Sijui unielewe, sijaita mimi mwakilishi wa wadau. Nimeita hapa wewe tuje tusaidizane. Kama wewe unalo la kwako, mimi nitakusapoti, nitakuja na nitakupeleka, tutaenda wewe mimi na mpaka TAKUKURU. Bana huyu hatuambie.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi.
Kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.